Wapenzi wa Precious Channel, kama kawaida channel hii ina vipengele mbalimbali. Leo Mastori ya Town inamhusu Idriss Sultan. Kuna siku kuna mtu alimuita shemeji na Idriss akawa amejibu akasema kwamba watu wasimuite shemeji, na baada ya kusema hivyo ilitokea minong'ono mingi sana, kwa sababu watu walikuja juu, hasa timu ya Wema wakasema kwamba kwa nini asiitwe shemeji. Ndipo Idriss alipoamua kujielezea kama ambavyo jinsi mnaona hapa. Namnukuu Idriss, sipendi kuona watu wakiingia na kuongea kama wanajua maisha yangu na watu wangu wa karibu. Makosa wakifanya wengine mnakuja kwangu mnaanza, ndio asingefanya vile kama sio wewe kufanya hivi. Mnakazana kusema eti na post wanawake mara opo lojo kibao. Sina freedom ya kumpost dada yangu kweli? Au rafiki yangu kazindua brand mpya siwezi mpost nikampongeza? Mnauliza kwa nini sijaenda Vigoma, nimesema because show yangu hakuja hata moja, na nimeenda show zake zote na yeye halalamiki because anajua nimesema siendi. Fair enough. Mbona mjaongelea hilo? I repeat, nikikaa kimya is for a pure reason that is not anyone's business. This is my personal life. Kama mnaongelea fair, basi mngefanya kuuliza kwa nini mpaka I'm selling out hajaja. Give me a break, sina maisha ya kuigiza. Let's have respect for each other bana. Na nimesema msiniite shemeji for one big good reason. Imekuwa too much, I'm a brand na jina Idriss linamezwa na shame. Ningejua this from the beginning, nisingeruhusu mniite tangu mwanzo. So msiwe kila kitu mnafikiria negative tu. Na sikuwa na haja ya kuandika yote haya pia. Hashtag tusichukuliane poa. Haya ni maneno ya Idriss baada ya watu kuwa wanahoji kwa nini amesema asiitwe shemeji. Pia hii ndiyo show ya Vigoma ambayo iliandaliwa na Wema Sepetu kama ambavyo mnajionea Wema Sepetu akiwa anatingisha wowo. Na hii show ndio watu walikuwa wakijaribu kutafakari kwa nini mpenzi wake Idriss hakuweza kufika katika show hii. Na Idriss amejielezea hapa kama jinsi ambavyo mnaona. Na pia haya ni maneno mengine ambayo Idriss aliyasema, mnaweza mkaona hapa mkajisomea zaidi. Endelea kuwa pamoja na Precious Channel ili usiwe unapitwa na mastori mbalimbali ya town. Hapa kuna mastori kibao, kuna mastori ya town, kuna vitu vingine vingi vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kaa pamoja nasi, subscribe ili usiwe unapitwa. Asanteni. Bye. Kabla sijaondoka, haya ni maneno mengine ambayo Idriss aliyasema. Nimeyaleta kama yalivyo ili uweze kujisomea na uone ni kitu gani ambacho alikiandika. Vile vile baada ya issue yote hii kutokea, Idriss alifunga account yake ya Instagram. Mpaka dakika hii ninavyoongea bado hajarudi Instagram. Kwa hiyo ameamua kufunga account yake. Nadhani aliona labda mambo mengi yanaendelea pale, watu wanabishana, wenye kutukanana nini. Kwa hiyo akaamua afunge account yake. Basi hii ndio story ambayo ilitokea hapo nyuma, na kama ulikuwa umeisikia au kama ulikuwa bado hujaisikia, basi ndio umeweza kuisikia hapa kiundani zaidi. Endelea kuwa na Precious Channel ili uweze kupata mastori mbalimbali ya town na vitu vingine vingi. Bye.